Tukisalia katika suala hilo ni kwamba naibu rais William Ruto amemuomba msamaha Rais Uhuru Kenyatta iwapo alifeli kwa kutotimiza matarajio ya kikazi kwa rais. Ruto alizungumza kwenye hafla ya maombi yaliyofanyika katika hoteli ya Safari Park jijini Nairobi hii leo. Zaidi ya hayo, Ruto aliongeza kuwa amewasamehe wote waliomkosea katika kipindi chake cha miaka 10 kama naibu rais. Waris Kimathi na taarifa hiyo.
Licha ya hali ya utulivu kushuhudiwa katika maombi ya kitaifa asubuhi ya Alhamis, siasa za uchaguzi mkuu wa Agosti bado zilijitokeza katika hafla ya maombi iliyohudhuriwa na Rais Uhuru Kenyatta, naibu yake William Ruto na viongozi wengine. Ruto ambaye amekuwa akizozana na Rais Uhuru tangu mwaka wa 2018 alipanda jukwani kumrai Rais Kenyatta amsamehe, akisema hakuafikia matarajio ya Rais Kenyatta katika wadhifa wake kama naibu rais.
I also know that serving as deputy president, I may have fallen short of expectations of my boss, His Excellency the President, my good friend. I ask for your forgiveness.
Ruto aliendelea kumtakia kila la heri Rais Kenyatta wakati akiondoka ofisini baada ya uchaguzi wa Agosti. Matamshi hayo ya Ruto kuhusu kustaafu kwa Rais Kenyatta yalionekana kuhusiana na matamshi ya baadhi ya wafuasi wake kuwa Rais Kenyatta anapanga njama ya kubakia katika ulingo wa siasa hata baada ya Agosti 9.
My friend President Uhuru Kenyatta, as you head to retirement, it's my prayer that God will give you every aspiration of your heart and make it possible for you to enjoy the legacy that you have built and to enjoy every piece of the time God will give you.
Ilipofikia zamu yake kuzungumza katika hotuba fupi na iliyojaa mafumbo tele, Rais Kenyatta alikosa kujibu ombi la msamaha la Ruto na badala yake kuhakikishia Wakenya kuwa kutakuwepo na amani nchini baada ya uchaguzi mkuu.
Mine is to wish that we will end up much more united and stronger after this election than ever before.
Isitoshe, Uhuru ambaye amekuwa akimsuta Ruto na kumpigia upeto Odinga aliwataka wagombea wa urais kukubali matokeo ya kura hiyo itakayofanyika chini ya miezi 3 ijayo.
And to wish each and every person who is vying the best of luck, knowing that there will only be one winner, as we have been told. And our prayer is that we shall accept and be able to move forward.
Dalili za doa katika ndoa ya Ruto zilianza kujidhihirisha baada ya wawili hao kutawazwa washindi wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 uliojaa shauku na fujo.
Kama unataja ubaya wake, toka uache wale wengine waendelee. Lakini huwezi kuja na mdomo moja unasema hii, mdomo mwingine unasema matusi ya wale ambao mko ndani yao na mmesema mnafanya na wao.
Ijapokuwa pande zote mbili zimetoa sababu mbadala kuhusiana na kiini haswa cha mzozo huo, mfaidi mkubwa wa uhasidi wa Ruto anaonekana kuwa Raila Odinga, ambaye sasa Rais Kenyatta amerusha uzito wake nyuma ya azima yake ya urais. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.
Tukiachana.